Tumeshamaliza, tumesign sign kila kitu. Tunatokea. Basi tumetoka hivi nje, anakuta taxi hapa, namuingiza kwenye gari na kweli bro wewe mnyama. Tumetokea polisi nyuma.
Nje watu wamejaa wanasubiri.
Ile ngoma imetoka nyuma nyuma mpaka Kitanzini huku. Unajua polisi kule imeitafuta tafuta ile Kitanzini Iboni. Iboni mabegi kwenye taxi usiku kapiga show maisha yule. Huwezi amini.
Kawaida.
Kapiga show usiku. Ah, bro mnyama sana bwana bro. So yule ilikuwa hivyo, lakini nilifanikiwa kumchomoa kwa staili hiyo. Ilinigombanisha na waandishi kwa sababu silionekana niko upande wa mwana baadaye kuwa kwa waandishi wenzangu. Francis tumekuja kununiana miaka zaidi ya 7 hivi ndio baadaye bwana alipigwa fine. Kwa bwana basi mlipe mwana kidogo ile. So mwana utata hajaanza leo. Yani usimchukulie chukulie.
ameanza muda mrefu Hii ni story ambayo iko very interesting ukisikiliza kuhusu Diamond Platnumz na Edo Bashiri, na ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba Edo ni moja kati ya mabrother ambao kwenye media kwa maana ya utangazaji amefanya vitu vikubwa vingi kwenye burudani na hii unaiona. Siku moja wakati tuko na show ya Mtikisiko, wakati niko Ebony FM, tulikuwa tuko Mbeya nakumbuka, na alipanda Baisa juu Mr Blue. Aliongea vitu vizito sana kuhusu wewe pale juu pale, na akakuita akakukumbatia pale. Baisa, una story naye gani Baisa?
Baisa du. Anyways, unajua watu wanaweza kaona kama tunawapanga hivi.
No. Watu wanajua hii Edo.
Sababu unajua kuna vitu ambavyo huwezi tegemea vilitokea. Baisa, amini mimi nimefanya show na Baisa Burundi. Yaani Burundi ile unaijua hamna Kiswahili. Mimi nimepiga PA barabarani. Yes, today I have Mr. Blue. Today Burundi. Kwa hiyo Baisa ni mwanangu, yani kwa sababu ni dogo ambaye alikuwa anakuwa tuko bro, mambo inakuwaje bro, ngoma hivyo. Kwa hiyo dogo ni kwanza huwaga naamini katika wasanii wanaoniheshimu. By the way, mwaka jana kilitokea kitu na Baisa nilicheka, Songea. Akasema blaza, kumbe unatumia hivi vitu, nilikuwa sijakujua. Ngambia kaka. Alinizingua nilipozinguka hivi. So Baisa ni mwanangu kwa sababu tu mimi nimeanza kwenda kwa kina Baisa bi mkubwa hajafariki, Magomeni Sheli pale.
Mama yake na Baisa.
Mimi nimeanza kuwa na Baisa kipindi ambacho Papa Misifa, meneja wa Diamond. Papa mimi mwanangu. Papa kanichukua mimi Baisa Ebi Skills katupeleka Burundi.
Mkakiwashe.
Tukakitibu. Na tumepigaga show zaidi ya 10, 12. Na yule bwana. So Mr. Blue tulianza kufahamiana kwenye huko, lakini amekuwa akinitazama, amekuwa akinisikiliza, amekuwa bwana bro na asante kwa sababu yani alikuwa akija huku Iringa akifanya show anaona hilo shangwe lake. Bro wewe unawaambiaga watu nini kuhusu mimi? Kwa hiyo ni mwanangu, afu anani respect mpaka nakubali sana.
Moja katika watu ambao pia amewahi kupost TBT fulani kuhusu Iringa alikuwa ni Roma. Wakati huo nafikiri pia alikuwa ndo naye anatoboa kwenye game na nini, Ebony FM pale nje pale amepiga picha, wewe upo na nini. Kuna kitu alishai kuandika Roma, yani anakumbuka moments na heshima ambayo pia yuko nayo kwako. Roma alikuwa ni mtu ambaye kinyamwezi kabisa.
By the way, Roma ile post yake ilisababisha watu wakaniheshimu sana ise. Yaani sikuwahi kujua kumbe watu hawanijui. Yaani watu hawamjui Edo, wanamuonaga Edo, hawajui Edo kwenye moyoni nikoje.
Yani
Roma alijaribu, aliandika kifupi lakini alimuelezea Edo alivyo. Sasa jamani, huyu jamaa kabla hajafa, hapana, tumpe tu maua yake. Roma big story sana. Roma mara ya kwanza ana nyimbo moja inaitwa Tanzania. Ananipigia simu, bwana bro, inakuwaje? Mimi nimeambiwa Iringa huko unakimbiza kakangu. Hatuwezi kufanya hata show. Roma una Tanzania unataka show? Roma vipi mshikaji wangu afu? Akamwambia Roma, sikiliza mwanangu. Mimi hii naligonga hili lakini twende twende. Yani twende twende kwanza, naamini kuna kweli bro, lakini akawa anapata feedback bwana, Iringa kuna mwana na yani Iringa kuna mwana, akawa yani yeye mwenyewe ile feedback inamchanganya. Siku moja kanipigia, mwanangu nakuaje? Poa. Akanipanga, aliponipanga mimi nikajua kabisa mwanangu. Yani nataka nikwambie ushikaji wetu ulipoanzia. Kama mwanangu mimi sielewi. Yani Yani sielewi wewe unaijua Dar es Salaam mjini.
Sielewi.
Kama sasa sikiliza. Kwa sababu uelewi mwanangu, kula 200 hiyo kwanza.
Hii 200 itakutengenezea. Yaani sitaki kujua
Tengeneza boda nini eh.
Hapo ndipo uwana ulipoanza. Hatujafanya show, hatujafanyaje, lakini kuna kipindi nilisimamishwaga.
Okay, nishawahi kusikia.
Ehe, Ulikuwa bado.
Nilikuwa sijaja bado.
Sasa kile kipindi ambacho nilisimamishwa nikawa nimefeli hivi. Nikampigia Roma. Mwanangu we. Kaka 300. Umejaribu kunielewa hapo?
Najaribu kuelewa ya.
Kwa hiyo Kwa hiyo Roma alikuwa mwanangu ambaye mimi nilianza kumpambania toka akiwa bado hajawahi hata kufanya show.
Kwamba bila shaka ina noma yani.
Lakini kwa mara ya kwanza, na of course nimewahi kuweka historia, sijui kama kuna mtu anaweza akaweka historia. Mathematics ilitambulishwa Iringa. Unaikumbuka mathematics?
Naikumbuka.
Yani ile imepigwa, si wanasemaga ile media tour sijui ile iliachiwa Iringa alafu ndio ikaenda. Aliandika pale kwamba haijawahi kutokea mtangazaji akaachia ngoma mkoani alafu ikaenda
ika blow up da na kwingineko.
Aliandika ile credit pale, nikagundua kwamba mwanetu anakubali. Roma is a very good person. Ukikaa naye hivi umuelewe. Mtu mmoja poa sana, alafu ujue ile jamaa Katoliki kweli, linyenyekevu. Unajua kwa Wakatoliki wanyenyekevu. Linyenyekevu, na hivyo Wakatoliki ndio tunavyofundisha. Roma Mkatoliki kabisa, yani
Ana unyenyekevu, yuko na namna yake.
Mwoga, mwoga, yani kuna vitu fulani kabisa anaviogopa hivi. Anaweza. Tumefanya vitu vingi, yani mimi na yule mwana tushafanya show. Tushafanya show mimi na yule mwana. Tukapata milioni 6. Yani show ya kiwengewenge tu.
Milioni 6
Gaganga. Alafu hatuna hata noma, tatu tatu. Bwana kesho babu. Huwezi amini. Yani sio kama tatu tatu tatu.
Unajua tukisema tuongee hapa kwa mastaa ambao wameshawahi kufanikiwa kwenye mikono ya Edo, wamepita pia na wamepewa support, hatuwezi kumaliza, ni wengi. Lakini hii moja naikumbuka, amenisimulia Stamina mwenyewe. Unajua mimi nimesoma Mafinga, shule ya Kawawa jeshi pindi fulani, na uzuri wake nilisoma pale na Stamina alikuwa akisoma pale pia. So siku moja nilikuwa sijui kitu, Stamina akaniambia kwamba hivi unajua mimi nilikuwa natoroka shule huku naibuka Iringa mjini kule kumsumbua Blaza Edo yule, unaona.
Stamina shoro, Stamina nimemkuta Ibo ni nje mara hizi. Lakini nilikuwa sijui kama Stamina. Ananiambia bro, mimi nataka kurekodi. Kama sasa unataka kurekodi mwanangu, naweza mpango? Kaniambia. Sasa mimi nilikuwa namuona mieyusho Stamina, yani kama sijamuelewa hivi, nikamkamata mkono yule Stamina. Kipindi hicho kuna studio ilikuwa imemtoa Malo inaitwa Iringa Records, kama ulishaisikiaga, alikuwa anafanya bwana mmoja anaitwa Tudi Thomas.
Tudi Thomas, yeah.
Sasa yule Tudi watu hawajuagi, Tudi alitolewa na mtu mmoja anaitwa Temi Maondo.
Yule jamaa mtangazaji pia Temi, right?
Temi G. Sasa yule Temi alikuwa anagonga gonga vibiti, sio serious.
Temi
Kwa hiyo Tudi anafanya nini? Anachungulia. Kwa hiyo Tudi alipita kwa Temi. Kwa sasa Temi wakati Iringa Record inaanza, yeye ndio bosi pale kina Tudi bado. Nikamwambia sikiliza Temi, wewe si mwanangu, huyu hapa. Malizana naye. Akitaka kuimba, akitaka kufanyaje, ukitaka kumdai hela wewe achana naye, nidai mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumpeleka Stamina studio. Kwa Iringa Town.
Bana, hii ni story ambayo unaisikia. Lakini pia mikoani bro, tumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana na hizi shows. Wakati fulani unaandaa show, Edo Bashiri kaandaa, nimeona umefanya na unaendelea kufanyaga sana, umeandaa show mkoani, labda Njombe kule au hapa Iringa. So hii mara nyingi inatokeaga changamoto moja ambayo nimeiona, hawa wasanii wako baadhi ambao wanakuwa na management ambazo zinawasimamia kule Dar, lakini zinapoandaliwa show kama huko anaweza kataka kufanya kinyele, yani kimya kimya, watu wa kule Dar wasijue, hawaposti show zao, hawafanyi hivi na hivi. Natamani kujua changamoto ambayo pia wewe umeshakutana nayo kwenye hizi uandaji wako wa show kwa hawa wasanii ambao pia umeshawahi kuwapush.
Wa kwanza naanza na Tunda. Yaani wala sikupindishi, wala sikupindishi. Wa kwanza naanza na Tunda. Nimempa hela kumbe hajamwambia Babu Tale. Na nikwambie kitu, katika watu ambao hawacheki na kima anaitwa Tale. Edo amkuniambia hamna show up. Huwezi amini, Tunda hajaja.
Ameshafanya promotion.
Kabisa, na kimeamka. Mwingine Keisha, huyo huyo Tale.
Bana, mimi sijui hiyo.
Na Keisha tushachukua hela ya Miss Tumaini. Watu wananiambia Edo si hatukuelewi. Keisha, Edo mimi nilijua nitachomoka Tale. Unazijua zile. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Though sasa hivi naona wamebadilika. Yaani kuna ule utaratibu kidogo at least. Ila kwa zamani ilikuwa changamoto sana. Unampa huyu hela meneja ajui. Unampa meneja hela msanii ajui. Lakini this time kidogo naona kama wanaji shape vizuri, wako very serious. Lakini hilo tatizo lilikuwepo sana. Yaani anakuyeyusha mpaka unaweza kusema, kwa nini nimeiandaa hii show hii?
Juma Nature vipi? Juma Nature nimeona mara juzi kati fulani hivi kama mwaka jana au nini, umepiga naye kimeo unajua. Na yeye kuna namna yake waga anakuzungumzia au anakuheshimu. Kuna kitu nyuma ya Juma Nature na Edo?
Nature na Edo wana. Yaani Nature na Edo wana, kwa sababu si tushajifungia sana Mbagala. Pika sana ugali studio TMK kule na Nature. Nature mwanangu, na tumepiga naye tukio moja Madibila. Nature.
Madibila huko ndani.
Piga Madibila. Nature ni mtu ambaye mna hataki kwanza kimeo kimoja. Yani ukiandaa andaa siku zote tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Alafu hata siku moja hajawahi kulalamika mkikosa. Yule jamaa sijui ndio maana afanikiwi. Yaani unafikiri zile bwana, Mungu atatupa Edo, Mungu atatupa siku nyingine.
Show mmekosa watu, lakini hana noma.
Hana neno. Mungu atatupa Edo siku nyingine. Lakini ni moja kati ya wanangu, wana ambao sita japo naye aliingia kwenye huo mpango wa meneja. Meneja yake siku moja tukoze tusongea, nampigia simu usiku, mwanangu show kesho. Meneja, mkataba vipi? Mimi nataka mkataba. Namuuliza Nature vipi? Ananiambia mkazie tu babu, mimi nakuja. Umeona sasa? Meneja huyo.
Meneja,
Mkazie tu babu. Na mwanae Rich One, mwanae tu pia Rich One.
Yeah, Rich, yeah.
Nature is a good guy. Mmoja kati ya wana huwa anatamani hata kama kesho hivi amke tena kama way back, kwa sababu bado kuna vitu mle.
Nahisi kuna suna naamka wako chimbo, nimeona Temba,
Kama TNC hivi.
Kuna kitu kinakuja.
Mungu alete heri, alafu nimeenjoy kwa sababu wako chini ya majani. So naamini kuna vitu fulani vitapigwa pigwa zamani mle, vitukumbushe vitu turudi.
Tukisema tuongelee wasanii jamani, tuweze kumaliza. Kila msanii ambaye unamjua wewe amefanya vizuri miaka yote hii kwenye game, ukitoa wapi ambao sasa hivi wameanza, wamepita kwenye mikono ya Edo kwa asilimia kubwa sana, Edo Bashiri. Na
SOG, unawakumbuka SOG? Nimeona umemtaja AY hapa mwanao.
Ambwene.
Ambwene wakati anasoma Ifunda akija mjini nauli ikifeli rudi shule Ambwene.
Akia Mungu.
Ambwene amesoma hapa Ifunda.
Ndio.
Anakuja town. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Tojo. Anauza mtumba pale. Huyo Tojo ndo magetoni anakufikia Ambwene. Si unajua shuleni weekend Tojo mpole.
Brother big hivi.
Sasa Ambwene umwambie kitu pale.
Ndio.
Umwambie kitu kwa sababu yule anampa mimiwalo, anampendezesha fle.
Kama Kinyamwezi.
Umwambie kitu, wewe mwambie Tojo bwana anakusalimia, Ambwene atafurahi sana mwanae. Kwa hiyo walikuwa wakitoroka shule, wakija mjini. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Ino alionifundisha mimi kazi. Ndo machizi Vingereza wenzie wakijifungia magetoni. Na bafuji chanika sana. Ambaye ni mwanangu sana, miaka 4 Ifunda tulikuwa tuna bang wote vizuri. Akija mjini nauli zimekata, tunaenda zetu Mkwawa. Kuna ngoma moja walifanyaga na binti moja alikuwa anasoma Mkwawa anaitwa Irene Kiwia. Sijui kama utakuwa unamjua, mfanya kazi.
Amejitafuta, kajipata.
Mwanangu sana.
Okay.
Irene. Mchizi wangu sana. Sasa yule ngoma yake ya kwanza mimi nawapandisha stejini kwenye misi hapa Ambwene, hapa Irene Kiwia, hapa Baf G, wanakawimbo kao wamekapiga. Irene anasoma Mkwawa kipindi hicho. So tumeishi maisha na AY.
Hivi imekupa tabu kiasi gani unajua mara kadhaa umekuwa ukitangaza kutumia lugha ya Kihehe ambayo ni kabila lako.
Yes.
Na umaarufu wako mkubwa pia ulitokea hapo.
Ulitokea humo.
Sasa natamani kujua kwa sababu Iringa pia inakuwa, unajua, na watu wageni wanakuja wengi, si wote ambao ni Wahehe wanajua hicho Kihehe. Lakini still wakawa wanavutiwa bado na ambacho wanakifanya hata kama hawaelewi, wengine wanaweza kauliza. Imekupa changamoto sana hii kwenye kuitengeneza kuwa hivi ambavyo imekuwa au imekuwaje?
Yes, ilikuwa changamoto kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sieleweki. Wewe unajua radio. Mara ya kwanza mwenye radio mwenyewe kuna siku alinizingua. Babu, babu. Sasa mimi nilikuwa naangalia ile game nikiliona, naona watu wanaweza, watu wana mapunch, yani watu wanatangaza, watu wana information. Sasa mimi nifanyeje nisikilizwe? Yaani mimi natoka na idea gani? Nikagundua of course kipindi kile wakati tunaanza anza kuna vitu kama lipuli, paluhengo, unajua vitu fulani mtaani ukipita watu wanapenda kuvitaja taja. Basi mimi nitakuwa sisemi Kihehe, ila hivi vitu vyao basic hivi nitakuwa na vitaja tayari. Mara wana paluhengo kamwene nimetoka. Lipuli, umenielewa? Sasa nikaona mbona nikigusa hivi kama wanaelewa? Nimeona kama nikigusa hivi hawa.
Naitika.
Nikaanza mdogo mdogo. Lakini baadaye huku na huku TRA hawa. Oya vipi babu, inakuwaje? Nikaona mbona natoka. Nilichofanya nikanyute kama miezi 6, very smart. Sasa baada ya ile miezi 6 wenyewe wakaona kabisa hata uchangamfu wenyewe kama nikaanza Yuko mwanangu mmoja anaitwa Cosmas, unamjua?
Yeah. Mtu mbaya kabisa.
Come back to your position, vipi babu? Gola.
Bwana, huyo Cosmas ni general manager wa Ebony FM. So yani huyo kanyooka kabisa.
Huyo anakuambia, "Wewe babu, hichi kipindi kibaya, achana nacho."
Apindi huyo.
Yaani babu, hujui kutangaza.
Shout out kwa Cosmas bwana.
Ametuweka pazuri sana yule mwana, kwa sababu alikuwa hatufichi, yani anatuambia tu.
Amenyoka ya.
So baadaye ilivyoanza kama inajiset, huwezi amini, yani people wakaelewa, yani ikawa fresh kwa sababu nilikuwa sipigi, yani tata hata nimetoka mtu Kesho ana hamu, kesho akija jamaa atasema nini?
Unaibia ile.
Niliwapata watu kwa staili hiyo na ilinisaidia sana kwa sababu ukitaka uangalie, sio kwamba bwana brother Edo bonge la mtangazaji, amna, nitafuta tu angle fulani za kupita pita. Alafu kingine kilichonisaidia mimi nilikuwa najitahidi namna ya kuwafikia. Yani nikipata angle ya kuwafikia kwenye mamitikisiko mle ninao, yani wewe lazima uwe unamwaza Edo tu. Ilinisaidia sana na of course imetubeba, imetufikisha sehemu watu wana hamu ya kutusikiliza, watu wana hamu ya wanaulizia bana hivyo.